Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yo, wananiita Amri the Business, yo kwa mtaa kwa mtaa, na hii ni Gangana Info. E bwana, usiache kushare, kucomment, kulike wala kusubscribe. Hii ni ya kwetu sote, ama nini? Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
E bana, dakika kadhaa na Amri the Business. Yeye tunaweza kusema ni CEO wa ile platform ya mtaa kwa mtaa. Bila shaka unaweza kuwa umesikia hiyo au kama hujasikia leo utafafanuliwa zaidi. Ni jamaa ambao wanasambaza nyimbo mtaani, nyimbo kazi za wasanii mbalimbali. Na mwanzo mimi wakati najuana naye alikuwa anasambaza sana sana audio kwenye vijiwe vile vya bodaboda. Je, sasa hivi Amri, video inawezekana?
Video inawezekana na video ina nafasi kubwa hata kule kwenye magari ya mikoani pia Ubungo ndio tunaisambaza video. Right?
Ni muda mrefu sana unafanya kazi hiyo, inaweza kafika miaka kama 10 hivi.
Yeah, 10 inafika brother, 10 inafika. Sasa nakumbuka kipindi namsimamia Spince Seme. 2010 tulitoa ile ngoma inaitwa Ayaya, kaimba na Alikiba. SP Aya. Yeah. Yule ndio msanii wa kwanza mimi kunifanya niwe manager pia, kwa sababu aliniambia brother, una kitu ndani yako, nataka uwe manager yangu na vitu kama hivyo, sababu mimi nilikuwa nauza pipi siku za nyuma miaka 2000 huko na nini, ushanielewa.
Ulikuwa unauza wapi?
Nilikuwa nauza stand Bungoni.
Wewe mambo alivyokuwa pengine ulikuwa unapiga muziki nini hapo nini sana sana.
Bungoni ni kituoni, ni sehemu ambayo profession za watu ni nyingi. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni chizi muziki, nilikuwa napenda muziki. Right.
Umenikumbusha Prince Semi. Yuko wapi huyo mwamba? Hiyo ngoma ya Yaya nakumbuka Wema Sepetu alikuwa anaipenda sana. Yuko wapi sasa hivi? Anafanya kwa game hiyo au ameacha?
Spince yupo, inabidi mtafute umfanyie exclusive. Ana mchongo wake fulani hivi anaupiga.
Kazi ya muziki.
Itakuwa sio muziki, nje ya muziki.
Wewe muziki ameacha?
Itakuwa exclusive sana hiyo.
Tutamtafuta Prince Semi afu tuweze kuzungumza naye, mtoto wa Ilala huyo. Na tuje kwenye hii platform ambayo unaifanya hii. Unapiga hodi nyumbani kwa mtu ama ndo zile tu sehemu za bodaboda tu?
Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii mtaani kwenye library, bodaboda, bar, club na magari ya mikoani. So popote ambapo sisi tunapita mtaani kukiwa kuna everything kubwa ya watu au kuna muamko, sisi tunaacha. Tukipita hata dirisha la mtu kuna mziki mkubwa, tunamgongea, bwana, huo mziki tumeupenda bwana, tupe flash tukunyonyee vyombo. Tunachukua flash tunamnyonyea ngoma hata 50 tunampa, anahangaika nazo.
Zile mnazopeleka ni bure zile kwa watu.
Yeah, tunawapa free, yeah, ndio tunawapa free.
Tuna tafsiri sasa hapo wasanii kupoteza vipato vyao. Kwa sababu kama msanii unapeleka ngoma yake bure badala kuuza, inakuwaje? Lini mtaanza kuuza nyimbo kwa watu na si tena kumpa mtu bure hivyo?
Hiyo nadhani inaweza ikaja kwa sababu ikiwa watu sasa hivi ambao wanaingiza nyimbo wa library wanalipa. Wanalipa na COSOTA wale shilingi 50,000 kwa mwezi.
Na wale jamaa wa mtaani wale ukaenda na buku buku mbili wanakutilia kwenye flash za kutosha.
Wale wanalipa. Wale sasa hivi wamehalalishwa. Walikuwa wanakimbizwa kimbizwa kompyuta Kariakoo, lakini sasa hivi wale wanajulikana serikalini kabisa. Unalipia na unapewa receipt na nini na nini, ushanifahamu. Hata sisi wanatukazia sasa hivi tukiwapelekea nyimbo wanaambia, bwana hatupendi hela bwana, si nini. Sasa unakuta msanii mdogo unampaje mtu hela nyimbo?
Na wao wenyewe sasa hela wanampa nayo. Au ndio hiyo akimpa hiyo COSOTA sijui wapi basi msanii wenyewe hawampi.
No, kwenye swala la wasanii sijajua, ila mimi nimejua tu kwamba wao wanalipia huko COSOTA. Hizo habari sikutaka kuzifahamu sana. Right, lakini ni kwamba sisi mtaa kwa mtaa tunasambaza nyimbo free, tunawapa nyimbo. Na hilo swali ambalo umeniuliza kwamba wasanii wanapoteza kipato chao wanafuatilia nini? Sidhani, kwa sababu wasanii wanachotaka nyimbo zao zihit ili wafanye show. So msanii nyimbo yake ikienda viral, si watu watamuhitaji kwenye show, atapata hela huko.
Sawa sawa. Ni wasanii wa aina gani hao, wachanga au hata wale wasanii ambao wanasemekana ni wakubwa wanakufuata wewe?
Ya wasanii wote mimi wananifuata na nafanya nao kazi. Mimi wasanii wote nafanya nao kazi. Hakuna msanii ambaye mimi nisifanye nao kazi. Wasanii wakubwa, wasanii wadogo, wote nafanya nao kazi. Nashukuru Mungu nimetumia energy kubwa sana kuitangaza hii platform yangu ya mtaa kwa mtaa, ila kwa kipindi ambacho imefikia sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Napokea simu ya Jux, Amri na kazi ni furaha.
Sina upige naye kazi.
Ya, nimepiga naye kazi kama wiki moja nyuma, kuna kazi inaitwa Jogodo. Kafanya na dogo mmoja yule Mzimbabwe anaitwa King 98.
Inaitwa Jogodo. Nimefanya naye kazi tena ndo kanilipa hela nyingi na kachukua vijana 50, kanikodia mpaka nini Costa. Nimezunguka Dar es Salaam nzima.
Umesema huyu ndo msanii ambaye amekulipa hela nyingi. Kwa hiyo wasanii hawalipi hela nyingi sana. Na mwingine labda at least hivi alikulipa vizuri ni nani? Tukifanya tathmini hiyo pengine na nani alikulipa hela chini kabisa? Alikuchukulia poa.
Alilipa hela kubwa ni Diamond pia mwaka 2010 ile nana ile.
Mr. Flavor.
Alichukua vijana 100. Wale wa matairi, wale wa nini, alichukua vijana 100. Alilipa vizuri nashukuru Diamond. Na kunilipa Diamond si kwamba hakuwa na uwezo wa kufanya kwamba nyimbo iende, ili alikuwa ni upendo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamsumbua sana. Bwana Diamond nipe kazi nini nini. Ni mtu ambaye ananijua kabla hajatoka. Kwa huyu mwanangu kwa sababu naye anatafuta riziki, ngoja nimpe. Kweli kanipa na wamepata vijana zaidi ya 100, wana familia zao, wengine wameoa, wengine wameolewa. Ina maana riziki wanasema inapatikana mikononi mwa mtu. Yeye katupa riziki hivyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wewe ndio unawatafuta, sio wao wanakutafuta.
Yeah, kuna baadhi ya wasanii mimi ndio natafuta, kwa sababu wasanii kama wasanii pia kukupa kazi wanataka kuaminishwa kwamba da, huyu jamaa kweli anafanya hiki kitu. Kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza kuanza hii mtaa kwa mtaa. Wapo ambao walishawahi kufanya hizi movement lakini wakawa matapeli, wanachukua hela za wasanii afu wafanye hiyo kazi inavyotakiwa. Na ndio maana hii hapa ni mtaa kwa mtaa, ni official, nina timu ya vijana ambao kabisa wapo na t-shirt zao, wapo na sare zao, wanaingia mtaani na wanafanya kazi zao fresh kabisa.
Unaweza kutaja wasanii watatu, wanne, watano ukiacha mbali Diamond na ambao umewataja hivi, ambao wameshapita kwako hivi. Na kila ukitoa ngoma lazima wakucheki mwamba.
Ya, kuna brother Dully Sykes, kuna Tundaman, kuna Matonya, kuna Amini, kuna Barnaba Classic, kuna Ludiva tumetoka kufanya naye kazi juzi kati, kuna Lina. Right.
Kwa hiyo bajaji kama ile inayopita ile mdundo, kamera piga ile. Umeona ile?
Bajaji.
Kama ile ingekuwa upo kwenye kazi ungemsimamisha, wewe. Ngoja tukunyonyee, maana ule mdundo sio kitoto.
Ile hiyo ngoma yenyewe ambayo unaisikia mimi ndo nimempa, kwa sababu ni bajaji ambaye anapaki maskani hapo. Kwa wao wenyewe wanakujaga yani nyumbani kwangu yani. Wakitaka ngoma mpya wanakujaga nyumbani hapa na wanakuja na flash zao. Hapa yenyewe ninavyoongea naye na flash ya mtu hii hapa.
Ila ngoma ngapi?
Hii ina ngoma 120 non-stop.
Kudadadeki. Upo vimbaji hivi labda wasanii wale wa zamani au wasanii wakubwa ambao hawafanyi nguvu sana katika promotion, kwa sababu hata kwenye vyombo vya habari hizo media tu wenyewe hata waende, yani mtu akichia ngoma tu YouTube yake imetosha hivi, au kuna namna ambavyo wanafanya kuwasiliana na nyinyi hivi?
Tunafanya nao kazi, lakini swala la kuvimba, ukivimba unajivimbia wewe, kwa sababu sasa hivi kuna new generation unajua. So msanii wa zamani ukianza kuvimba utakuwa unajivimbia wewe, kwa sababu wasanii wa zamani ni wazuri lakini wanashindwa kujiupdate. Hiyo WhatsApp wenyewe unavyoitumia baadaye nakwambia uiupdate. Usipoiupdate inapotea. Maana utakuwa hutumii tena WhatsApp. Kwa hiyo ni wasanii pia hata uimbaji wao pia wanaimba ule uimbaji wa 2010 2008. Umeona? Spince ni mdogo wangu, nimemsema sana. Spince yeye unatoa nyimbo lakini mbona unaimba vile vile haya, kwa nini? Jiupdate, hebu hama kule njoo huku sasa hivi wanapoimba vijana. Ushanielewa? Kwa wana hivyo vitu wanashindwa kujiupdate. Lakini wakijiupdate ni watu ambao wanafanya vitu vizuri. Na kwenye swala la kuvimba lipo, kwa sababu unakuta mtu ana mimi Dulayo wewe. Sasa Dulayo ndio, lakini Dulayo 2010, hii tuko 2020.
Tunasikia wapo wasanii ambao wanasema usitangaze kama umefanya kazi, ufanye kimya kimya. Wapo.
Wapo wengi sana, wapo. Wanataka kuona kwamba ngoma zimeenda kwa nguvu zao.
Kwa wenyewe kwa nguvu zao yani.
Wapo hao. Wanalipa vizuri tu kwa sababu mimi ninavyofanya kazi na wewe, wewe unavyolimit mimi sikupost, inabidi wewe unilipe mimi. Sasa mimi lazima nikuposti wewe.
Ili uonekane pia unapiga kazi upate watu wengine.
Yeah. Ili nipate watu wengine, huyu jamaa kumbe anafanya kazi na huyu. Basi ni mtu sahihi huyu. Ngoja nifanye nayo kazi.
Wasanii wa nje vipi wanakutafuta? Maana connection ya sasa wasanii wa nje kama bongo kama kwao tu hivi.
Ya wasanii wa nje nimefanya kazi na wasanii wawili. Kuna dogo mmoja anaitwa Rema. Rema ule Do Maybe, ile kazi nimeisambaza. Do Maybe. Don Jazzy kuna jamaa mmoja kaniunganisha. Sasa Mungu bwana, Mungu amrehemu udogo bwana. Kafariki juzi kati. Alikuwa ni manager wa Ruby pia. Alikuwa
Ah, yule mshikaji alipata ajali yule.
yule ndo alinipa hiyo connection ya Rema fanya naye.
Wewe mwamba pap mwamala kutosha hivi au lafu tu.
Mwana aliona haso zangu, akaniambia bwana, ngoja nikuconnect na wajamaa wafanya nao kazi. Kwa akaniconnect na manager yake Don Jazzy, kaingiziwa hicho kiasi, tukafanya ngoma na ngoma imeenda.
Tena na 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 na.
Wewe Amri sasa hivi mambo safi mwanangu, si kama enzi zile kulialia nini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini sasa unajua tuna watoto wengi wanapishana kwenda chooni. Watoto 8 ni wadogo zangu wanne ambao wananitegemea pia.
Okay. Kwa hiyo una wanne afu madogo.
Ah no, watoto wangu mimi ni 8
Watoto wako wewe 8.
wa kuzaa. Mama mmoja watatu au wengine mama yake watano.
Kila mtu na mama yake. Kwa hiyo watatu, watano, kwa hiyo wanawake wangapi?
Lakini pia wanawake wako watano.
Wanawake watano, mama watatu afu wengine. Kwa hiyo inabidi watoto wale.
Wanakula, inabidi waende shule na nina wadogo zangu.
Inabidi kazi upige sana.
Lakini nikwambie kitu, mimi sijutii kuwa na watoto wengi. Labda ndo kumenifanya mpaka niwe hapa unavyoniona.
Lakini hiyo si umetaka mwenyewe ama ndo kuna zile mnatafsiri oh ilikuwa bahati mbaya nini nini.
Ah no, sio bahati mbaya, ni kutokana na maisha ambayo mimi nimepitia. Mimi maisha ambayo nimepitia, nimepitia maisha fulani magumu magumu, nimepitia maisha kwa kingasti. Kuna
Ah, kulelewa hivi sana umalio hivi.
wanawake ambao nimezaa nao ambao wamenizidi umri.
Wenyewe tu ile kismart nini ile.
Bwana poa mashobo.
Shobo nini.
Sikuwa Mnyamwezi.
Mambo uogopi.
Sasa niogope nini? Mtoto wa kiume naogopaje?
Maherufi matatu yale si mzee kwa positive kwa shida.
HIV. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Pango.
Tupambane nayo. Vipo vya kutumia kinga. Kinga zipo.
Lakini hao kama vingasi basi wanakusaidia kulea ama inakuwaje? Baba pia lazima onyeshe ubaba wako, si ndio?
No, yani kwamba nikwambie kitu kimoja. Si kila mtoto ambao unamzaa unamzaa kwa mipango kwamba umeamua uzae. Wewe una watoto wengine Mungu anakuja tu yani, unaelewa? Kwa unakuta unakuwa na mwanamke lakini yeye lengo lake hata kuzaa. Mimi nishakuwa na wanawake zaidi ya wawili ambao hawakufanikiwa kuzaa na washaolewa ndoa zaidi ya 3.
Na ukawazalisha.
Na mimi nikawazalisha.
Mwamba kalisa, wewe mwamba kalisa pia.
Na mpaka leo ninavyokuambia, mtoto wangu wa kwanza mimi ana miaka 20. Mama yake ana mtoto mwingine zaidi ya mtoto wangu mimi.
Bwana, hizo ni mambo nyingine hizo za Amri the Business. Tetesi kwamba nyinyi sana sana kazi za WCB, timu nyingine zile hampigi kazi za timu Kiba nini nini, inakuwaje? Na tunajua kwamba unapiga wasanii wote.
Kwa kitu ambacho nataka nikwambie brother, mtaa kwa mtaa haina limitation ya kufanya kazi na msanii. Yaani kwanza hatuna tabaka kwamba sisi team Kiba, sisi team Mondi. Sisi wote tutapambana nao wakija.
Mshapiga nao kazi wote?
No, WCB ndo mara nyingi napiga nao kazi. Hao jamaa hawajai kunipa mimi kazi. Sijui anaona kwamba akinipa ugali nitapata riziki.
Wewe sometimes inabidi ukutafute, waone umuhimu wako.
Hata mimi nawatafuta, namba yake Alikiba mimi ninayo.
Wewe unatafuta ile wanachomoa.
Alikiba ni mdogo wangu na ananijua mimi kwa sababu kipindi namsimamia Smith tulifanya kazi.
Pamoja.
Nilisaidia kazi yake Alikiba.
Wewe ukiomba kazi ukiomba wanachomoa.
Cinderella. Cinderella unajua? Sikaipa na msanii wangu Smith siseme. Lakini alikuwa ni mtu ambaye akuniambia bwana Amri bwana chukua kazi, lakini ananipa kazi mtu ambaye sijatoka naye mbali, Diamond. Kwa hiyo sometime ni love nayo pia kumpa mtu kazi, unajua Halidi eh? Ni love ni nayo kumpa mtu kazi. Kwamba bwana Amri bwana chukua kazi na nini na nini, kakutrust ujue anakupa kazi. Sasa hawa labda bado itakuja stage labda nao baadaye. Sasa nakumbuka 2008 ndio tulitoa Busara za Mapenzi, 2009 tukamuomba sana Ali, mwaka mzima tunamsumbua, tukafanya naye 2010 hiyo Ayaya.
Ile haya ya collab.
Collab. Wakati hapo ile alifanya na huyo huyo msanii ambaye alifanya naye hiyo Cinderella.
Ile Cinderella. Kama vibaji fulani hivi. Au lazima upate protocol hivi.
Ipo. Show zilikuwa ni nyingi.
Ah, of course busy.
Nyingi. Ubizi wa show Cinderella ndo ngoma ambayo imemtoa Ali na kumtangaza viral.
Piga sana show.
Kwa alikuwa yuko busy na show. Actually pia alikuwa anamchukua huyo Spince, pia walikuwa hawajapata time ya kutulia kurekodi ngoma, walikuwa wako busy sana. Right.
Platform zako ni vipi? Watu wanakupataje mzee?
Mimi bwana wananipata kupitia Instagram Amri the Business, wananipata kupitia Facebook Amri the Business, lakini pia wanaweza wakanipigia kwa namba 0656 665 665 au 0655 555 666. Naitwa Amri the Business, Chief Executive Officer wa timu Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii mtaani kwenye library, bodaboda, bar, club na timu ya vijana zaidi ya 50 ambao Na hapa riziki nao waishi na familia zao. Kwa hiyo karibuni sana tuwa support wasanii wadogo, wasanii wakubwa. Call me Amri the Business, na hii ni Gangana Info. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare. Hii ni ya kwako, ni ya kwetu sote. Gangana Info.
Tuzungumze gharama zile, si sana. Mtu kama na ngoma yake kukucheki hawezi kutoa mpunga mrefu sana. Wale ambao wanaanza.
Ngoma kwanza ikiwa kali kwa msanii mdogo na msupport, kuna gharama ndogo tu ambazo atakiwa alipie, kwa sababu kuna swala la nauli kwa vijana, kuna swala la vijana kupata hela ya chai kidogo, na support. Kuna sometime mimi mwenyewe naingia Instagram na download na post hata kwenye page yangu ya Amri the Business, au namsambazia hata baadhi ya maeneo na namtumia clip, kwa sababu mimi napenda muziki pia, na unaona kabisa huyu kijana anahangaika sana.
Sawa sawa. Na ulikuwa meneja wa marehemu Samu wa ukweli. Sasa hivi vipi au usimamii mtu?
Nilikuwa manager wa marehemu Samuel Kweli, nilikuwa manager wa Steve RB, nilikuwa manager wa Kidoli, Ada B Top Classic, Mr Kesho. Ila wasanii wanavunja moyo, wanavunja moyo sana, wanavunja moyo. Wasanii mnavunja moyo sana, wasanii mnavunja moyo, sababu mtu anajitoa kwako, yaani mtu anajitoa kwako for real, lakini unamvunja moyo. Kumvunja moyo mtu si kwamba kumvunja moyo kwa kazi mnavyofanya, sababu wewe unaweza ukatumia time yako, mnapata kidogo, hicho kidogo mnachokipata mtu anashindwa hata kukupa wewe, kwamba bwana tumepata shilingi 50,000, hebu Amri chukua 2,000 hii hapa. Hiyo 2,000 anayokupa kwa style anayokupa nao pia anakuvunja moyo. Unanielewa? Unaweza asikupe shilingi 10, akakupa tu maneno mazuri ya kukufanya wewe kukujenga na ukawa uko poa pia. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli nimeamua kwanza kusimama. Nimeamua kusimama kwanza kusimamia wasanii, lakini nadhani mwezi wa kwanza Mungu akipenda kuna msanii ambaye nitakuja naye. Ni msanii mpya kabisa, mchanga, ambaye hajulikani popote, japokuwa Maromboso ashaye kumsaidia kidogo kwa kumposti post na nini. Anakaa Mwanza, nimemchukua, atakuwa ni exclusive. Kwa nitakuja kwako bwana Ganga na pia kuomba interview kwa ajili ya kijana wangu, support za hapa na pale.
Story.
Mengine wanifollow kupitia jina langu la Instagram ilo Amri the Business, na wasiache kusubscribe hii YouTube channel yetu ya Gangana Info.
Eh bana, pamoja Mwamba amesema usiache kusubscribe. Tunapiga story kuhusiana na platform yake ya mtaa kwa mtaa kusambaza kazi. Kwa hiyo wasanii mnao nafasi ya kumcheki Mwamba, kusogeza gurudumu zaidi la kazi zenu. Pamoja sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yo, wananiita Amri the Business, yo kwa mtaa kwa mtaa, na hii ni Gangana Info. Eh bwana, usiache kushare, kucomment, kulike wala kusubscribe. Hii ni ya kwetu sote, ama nini? Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.